We guys, Guys, si ati Esther Musilia kuna kitu amebakisha ama kuna kesi atawini ama sijui ati koti itafanya nini. Esther Musilia has lose everything. Huyu bibi ya Guardian Angel ama sijui sasa ndo bwana ya Guardian Angel amepoteza kila kitu. Karibu sana ndani ya BIGY TV, my name is Biggy. Wacha tufuatilie hii kesi ya Musilia, usikie ni nini imehappen na nini imetendeka, kwa sababu ni juzi tu guys tumeonanga huyu mama hata ijepita wiki. Hata ijepita wiki tangu at least atake break kuacha kutusi watu kwa mtandao. Huyu mama alikuwa anatusi watu, oh, anawaambia oh, maskini sijui nini, maskini wana roho mbaya, oh, maskini nini, na watu wakaanza kumwambia pale kwa comment section, we don't choose. Hakuna mtu amejichagulia maisha kuwa masikini ama kukua hustler ama kukosa, unaona? Na watu wakamuingilia sana hapo, na yeye akazidi kutusi watu, akazidi kutusi watu kwa comment section. Sasa sijui raundi hii watu tunamuongelea na watu watamwendea kwa comment section kumtusi wataponea wapi? Sijui atawafanyia nini, sijui atawamaliza ama atawafanyia nini, kwa sababu life guys is very spiritual. Life is very very spiritual. Akiwa lie hii ni maajabu, kwa sababu huyu mama saizi ashapoteza kila kitu. Bwana yake alikufa in 2016 in August. Unaona? Ndio hapo bwana yake alikufanga. Huyu bwana ambaye alikuwa anaitwa Eric Kiptanui Naipei. Na saizi mtoto mwenye ameenda kumstaki na kuclaim the mali na koti ka grant nini yake na akawin the case ni kijana wake, mtoto wake wa damu, si ati ni familia kina mzee yake ama yenye watasema oh maybe ni familia ya mzee imempush nini nini. Ni mtoto mwenyewe, mtoto ambaye anajiita Gideon Malan Kimkang Naipei. Huyo ndo mtoto ameenda kunini kufile a case. Kufile a case kwa sababu unajua the only mistake enye huyu mama alifanya, makosa tu alifanya ni kukimbilia kuoa nani? Kuoa Guardian Angel. Hapo tu ndo makosa alifanya, because mzee yake alikufa tu hivi 2016, 2017 tayari washaoana. Na hapo ndo ni kama ikaleta question kwa watoto, maybe watoto wakaanza kujiuliza swali, kwani baba yetu aliuawa? How comes mama ame move on hivi? Kwa sababu kila mtu hata ukifanya tu hivyo in any of the relationship, partner wako akufe hivi alafu ijepita a moment ushaoleka, kuna question huwa inaraiziwa kwa familia. Kuna question huwa inaraiziwa, kila mtu ataanza kudoubt aseme, hey, huyu naye ame move on haraka, huyu naye si kawaida, kwa nini amefanya hivi? Kwa nini imehappen? Unaona, lazima tu kuna maswali itaanza kuulizwa, na hivyo ndo ni kama huyu kijana hata kama alikuwa mdogo, kuna kaswali alijiuliza na akajijazia akajua, one day, one day mom utanichukia, one day mom uta regret, kwa sababu wale move on very fast. Na akaanza kujidai pale, oh I'm rich, kwa sababu this guy mwenye anaitwa huyu mzee yake mwenye alikuwa anajiita Eric Kiptanui Naipei is a very rich guy. Huyu jamaa ana own estate. Wachana ati ana own shamba kwa estate. Huyu jamaa alikuwa na estate pale Eldoret, ako na estate pale Nakuru. Huyu jamaa alikuwa na mali kubwa sana na mashamba. Huyu mkale alikuwa jamaa ameinvest proper. Alafu akakufa tu hivi kifo ya haraka haraka tu hivi kimaajabu ajabu akakufa. Hata muda hii kupita, Esther Musilia akaoa Guardian Angel. Sasa huyu kijana wakati ame grow up ameona hapana, mimi sasa this is my time now to do my revenge, because this guy anaenjoy mali ya baba yangu, this guy anaenjoy na mama yangu. Mama yangu mwenyewe anakuja kwa mtandao anaanza kutusi watu. Venye yeye ni tajiri, venye yeye ako na pesa, pesa ambaye ni baba yangu alitafuta. Yeye alikuwa amekaa tu ametulia tu hivi. Kijana ndio amekimbia kwa koti, akaenda akafaili case, akaenda akasema wakati yeye alikuwa mdogo, wakati madhe alienda nini? Alienda kubadilisha mali. Alafu can you imagine guys, hii mambo yote ilifanyika in 2022. Mna get the point? 2022 ndio huyu mama alienda kubadilisha hizo mali yote ikuje kwa jina yake. So kumaanisha huyu mama before that alikuwa ameridhika tu, wacha nikae ni relax, watoto wakuwa wakubwa wakuje wa nini ni hii mali wagawiwe nini nini waipate vizuri. So nini ili happen, ikakuja ika happen 2022 ndio huyu mama akakuwa na idea, inafaa niende nifanye nini, inafaa niende nibadilishe hii mali yote ikuwe kwa jina yangu. Unaona, akaenda akabadilisha mali yote. Na 2022 guys si mbali. Let's assume 2022 ni 4 years back, hata si 4 years, tutoe hii mwezi kwa sababu hii ni mwaka mpya, ni 3 years back. So which means huyo mtoto si, huyu kijana si ati alikuwa mdogo vile.
Venye alienda kuclaim huko akasema, oh, watoto ni wadogo, so for now I want to kufanya nini, kupata the all shares of my husband ikuwe side yangu, unaona? Na koti wakati hiyo ikapitiza, but 3 years ago, 3 years sasa imepita, mtoto kijana ameenda akaclaim kila kitu yake, Kila kitu yote. Na ukiangalia hiyo statement pale hivyo, statement mzima yenye court ilikuwa inasikizwa na ikaissue, na hata mwisho ikasema wenye wamerithi sasa hiyo mali ni watoto watatu wa ule jamaa anajiita Eric Kiptanui, Naipei. Huyo ndo wame nini? Ndo amerithi sasa hiyo mali yote ya ule jamaa. Esther amebaki zero. Esther amebaki zero. Sasa hii ndo tutasema ile Esther was rich and beautiful, but now he's a broke. Unaona? Mambo imehappen so fast kwa sababu saizi court imeenda ikasema aje, according to the court article sijui 1, 1, 1, 1, 130 something pale hivyo, Inasema aje, in case this woman, ati sheria inasema aje, kama bwana yako amekufa na ako na mali, unaona, kama bwana yako amekufa ako na mali, you have a right to inherit that properties, that well, held, nini, mali yenye ako naye, kama utaoleka. Unaona, kama utaoleka, hata ukae uspend kama 50 years hivyo tu without a husband, uko right kumrithi hiyo mali bila mtoto kuclaim ama mtoto kuchukua share, because unaweza wagawia. But as long as hata ukae 30 years alafu kuje uoleke hivi pap, au koti hairuhusu wewe uaccess mali yoyote ama ukuwe na mali yoyote, iwe ni yenye ulitafuta kupitia hiyo mali ama yenye uko naye, unabaki zero as long as umefanya nini, umeoleka, wewe unabaki zero bila kitu yoyote. Na hivyo ndio imehappen kwa Musilia, hivyo ndio imehappen kwa Esther, kwa sababu yeye alioleka na Guardian Angel, na the moment ameoleka na Guardian Angel, so kisheria haimruhusu ku-own mali yoyote ya marehemu bwana yake ambaye ni Eric Kiptanui Naibei. Naibei. Guys, huyu mama raundi hii sijui atafanya aje. Hatufurahii shida amepata, hatufurahii kwamba ati imemwapenia, but hii imekuja kuchanua watu wengi sana. Watu wengi walikuwa wajuingi kitu kama hiyo. Watu wengi walikuwa wajuingi ati oh, kumbe mzee atakufa tu hivi alafu urithi mali na utafute kijana umweke, mkae, muoane, mfanye nini, muendelee na maisha. Kumbe kuna sheria bana, kuna sheria yenye inaweza kufanya ubaki zero. So saizi mama amebaki stranded. Watu wengi wengine wanasema oh, huenda ikawa hii deal yote nani? Ni kuchezwa, imechezwa pale hivyo chini ya maji. Maybe Guardian Angel ameanza kufunguka akili kata. Bado ina count. Maybe Naipei ameanza kufunguka, nani, Guardian Angel ameanza kufunguka akili akaona aje this ladies anani waste. Unaona? Nesi akiona simu mara moja na relax. Ameanza kufunguka akili akaona, huyu mama anani waste. Sijazaa mtoto nini nini, maybe ni yeye amepika hii deal yote akaenda kuchanua watoto, lazima mfanye hii na hii na hii na tu mrudishe mali yenu, huyu mama abaki broke, because this woman hawezi kaa na Guardian Angel bila pesa, because pesa za huyu mama, hata si za huyu mama tena, mali ya ule bwana ya huyu mama ndio inaekanga Guardian Angel pale. So saizi venye wako broke, we ni kubaya guys. Anyway guys, thank you so much manze for watching the video hapa ndani ya BIGY TV. My name is Biggie, and keep subscribing and like and share the video. Until the next time, see you hapa hivi ndani ya Celeb Gossip, si ndio? Na itakuwa poa sana.